Nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumza kwa mambo machache yale yanayoendelea ndani ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Lakini kabla sijazama huko kuelezea yanayoendelea ndani ya chama cha ACT Wazalendo, ninaomba niwakumbushe Wanatemeke, wa Tanzania na wanachama wa ACT Wazalendo historia yangu kwa ufupi sana ya harakati zangu katika siasa. Kwa kifupi, mimi ni mwanasheria kitaaluma, nina master degree ya sheria na ninafanya shughuli zangu za sheria pamoja na biashara pia. Shughuli zangu au harakati zangu za kisiasa zilianza mwaka 2005 mpaka 2006 nilipojiunga na chama cha wananchi CUF. Wakati huo nilikuwa kijana mdogo sana, niko shule. Kwa hiyo hata harakati zangu za kisiasa hazikuwa noticed na mtu yeyote na pengine hazikuwa zinafahamika zaidi, kwa sababu sikuwa zaidi ya kuwa na kadi ya wanachama, sikuwa nikishiriki shughuli zozote za kisiasa kupitia chama hicho. Kwa hiyo nilijitoa chama cha wananchi CUF nilipo anza kufanya kazi jeshini, ndipo nilipojitoa katika chama cha wananchi CUF. Na kwa mantikio, kwa sababu sheria za jeshi haziruhusu kuwa na chama cha siasa, kwa hiyo wanachama wangu wa chama cha wananchi CUF ulikoma kipindi hicho hicho ambacho nafikiri ni kipindi cha miaka 2007 au 2008, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kabla watu hawajaanza shusha tanga pandisha tanga, mimi niliondoka CUF, na sababu ya kuondoka ni hiyo. Lakini baada ya kuondoka jeshini niliendelea na shughuli zangu za harakati mbalimbali za kupigania demokrasia na haki katika taifa hili. Na ilipofika tarehe 17 Januari 2020 nilijiunga na chama cha ACT Wazalendo, yani Alliance for Change and Transparency. Baada ya kujiunga chama hicho, ilivyofika mwaka 2020 mwezi, nafikiri ni mwezi wa 7 wa 8 hivi au wa 9, kulikuwa kuna harakati za kura za maoni katika kugombea nafasi mbalimbali katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika halmashauri kama madiwani na nafasi ya urais. Mimi nikajitupa katika kugombea ubunge ndani ya chama nikigombea kura za maoni, na mchakato wangu wa kugombea ndani ya chama ulikuwa una changamoto nyingi sana ambazo kwa kweli sikuzitarajia. Baada ya kura za maoni, niliongoza kura za maoni kwa ushindi wa zaidi ya 90% dhidi ya wagombea wengine ambao walikuwa wakigombea kwa jimbo la Temeke, kura za ndani, kura za maoni. Baada ya kushinda kura za maoni, ndipo changamoto kubwa zaidi zikajitokeza, ambapo jina langu halikutangazwa katika wagombea ambao walitangazwa awali na katibu mkuu. Ikasemekana eti kwamba Temeke kuna changamoto zilizojitokeza na kufanya jina la mgombea lisitangazwe. Ilinisikitisha sana kwa sababu kampeni ya uchaguzi inaanza pale yanapotangazwa majina ya wagombea. Kwa maana hiyo, kutangazwa jina langu katika media kuwa ni mgombea jimbo la Temeke ilikuwa ni mileage pia ya kisiasa, lakini haki hiyo nilinyimwa bila sababu ya msingi. Niliendelea kuipigania na kuifuatilia haki yangu ya kidemokrasia ndani ya chama cha ACT Wazalendo mpaka pale ilipoundwa tume maalum kuchunguza ikiwa mimi sio mwana CCM au ikiwa mimi sio mwanachadema au ikiwa mimi sijatumwa na serikali kuingia na kugombea. Kwa hiyo ikaundwa tume ikanichunguza. Inasikitika sana, tume hiyo haikunitendea haki kwa sababu baadhi ya mambo hawakuweza kunihoji, alafu wao wakafikia conclusion ya mambo hayo. Nisingelipenda kuyataja hayo kwa sababu sio dhumuni kubwa la kikao hiki. Baada ya changamoto hizo, mwisho nilifanikiwa kuteuliwa kuwa mgombea kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Lakini wakati huo ninateuliwa, tayari nilikuwa nimekwisha kutoka jasho kweli kweli, nikipambana na hila, ghilba, uongo, na mambo mengi ya kusingiziwa ndani ya chama. Ilifikia kipindi baadhi ya wanachama na viongozi wa ACT Wazalendo wakaanza kuniita mimi ni afisa wa usalama wa taifa niliyokuja kwa nia ya kutaka kuisaidia CCM kuidhoofisha ACT Wazalendo au kuisaidia Chadema kuidhoofisha ACT Wazalendo. Jambo hilo lilinisikitisha sana kwa sababu nilijitoa kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote nikiwa na mapenzi makubwa na chama cha ACT Wazalendo, nikiamini kwa kupitia katiba hii ibara ya 6 na ya 11 ya ACT Wazalendo ambayo inatoa haki ya kutoa maoni, haki ya kushiriki shughuli za kisiasa na maendeleo, na kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 na 21, nikiamini kwamba nina haki ya kushiriki shughuli za maendeleo ya taifa langu. Kwa hiyo niliingia katika uchaguzi nikiwa nimekwisha kuvutwa nyuma na kuanzia chama changu chenyewe cha ACT Wazalendo. Lakini pamoja na yote hayo yaliyotokea, nilikuwa na moyo mkubwa na nilikisaidia chama changu cha ACT Wazalendo kwa kuweza kuhakikisha kwamba ninamwezesha mgombea urais ambaye alikuwa anagombea wakati ule aweze kupata nguvu ya kufanya kampeni zake za urais. Na nilijitahidi, nilitoa kiasi kikubwa cha fedha ambacho kwa uchumi wangu ni kiasi kikubwa sana, takriban milioni 11 na zaidi, kuhakikisha chama changu kinaweza kutikisa kampeni hizo za 2020. Nilitoa kwa moyo mmoja na Mwenyezi Mungu ni shahidi, na ndio maana sikutangaza, kwa sababu nilitoa kwa moyo nikiamini na kisaidia chama changu nachokipenda. Sasa baada ya uchaguzi kupita, uchaguzi yaliyotokea sitaki kuyazungumzia, lakini baada ya uchaguzi kupita nilitoa wazo la chama changu kuwa na kadi maalum za wanachama ili kuweza ku raise fund ya kukiwezesha chama kufanya shughuli zake bila ugumu wa kiuchumi. Wazo langu ilikuwa ni kuwa na kadi zenye makundi tofauti tofauti, labda grade ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lengo ni kutaka kupata wanachama ambao wangeweza kuzinunua kadi zao kwa bei kubwa, hata wengine wakaweza kuzinunua kwa shilingi 500,000 na hata zaidi, na wakapatikana wanachama wengine ambao wangeweza kuzinunua kwa shilingi 2,000 hata shilingi 1,000, lakini wote wakiwa na thamani iliyokuwa sawa ndani ya chama. Ninashukuru wazo langu hilo baada ya kulitoa, chama cha Demokrasia na Maendeleo walikuja na kadi za aina hiyo zikiwa za mfumo wa kielektronic, lakini chama changu licha ya kuwa nilitoa wazo hilo kabla hata chama cha Demokrasia na Maendeleo hawajaja na kadi hizo, bado chama changu walikuwa wana lag behind, na namshukuru Mwenyezi Mungu hatimaye wakalichukua wazo hilo na wakaamua kuja na kadi za kielektronic, jambo ambalo lilikuwa ni zuri. Lakini mchango wangu katika chama haukuishia hapo. Nimefanya mambo mengine mengi ya kiushauri na hata kushika nafasi mbalimbali, ikiwemo nafasi ya fundraising team ya mkoa na hata nafasi ya taifa ya fundraising maalum. Nimeshiriki pia, nimeshiriki kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa chama changu ndani na nje ya jimbo la Temeke. Kwa kweli nimevunjwa moyo sana. Nimevunjwa moyo sana na chama cha ACT Wazalendo ambacho sikutarajia kama chama nilichokipenda na kukiamini kingenifanyia haya. Hili limenivunja moyo pia wa kushiriki siasa za vyama. Msimamo wangu kwa sasa ni kwamba sintoenda chama chochote cha siasa, nitabaki kufanya huduma kwa jamii na hasa nikiwapigania wananchi wa jimbo la Temeke nikiwa nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka pale tutakapopata katiba mpya, tukapata tume huru na tukapata mgombea binafsi, nitagombea ubunge jimbo la Temeke. Lakini kwa sasa sintofanya shughuli za chama isipokuwa pale ikiwa nitaona kuna ulazima au kuna dalili njema katika moja ya vyama vya siasa, pengine naweza kwenda, ila kwa sasa sikusudii kwenda chama chochote cha siasa.